Hebana, mambo vipi? Habari yako? Umeshindaje? Naamini kwamba upo salama. Basi nikupeleke mara moja ndani ya mjengo wa Indundi TV kwenye kipindi chako cha Know About Movie pamoja na Mr. T Tambwe. Na leo ninaye mgeni wangu ambaye ni mtangazaji. Unafikiriaje watangazaji kwa watangazaji tukikutana kisha tukapiga story mbili tatu? Story basi ni hipi? Ni story kwamba kuna brother mmoja alikuwa anatumikia kwenye TV ya niseme Ami Pro. Yes, Ami Pro TV, na kwa sasa yupo kwenye Trending TV. Yes, na leo tutaweza kuzungumza ni matatizo yapi ambayo yanaweza kutanana na watangazaji pindi ambapo wako wanafanya kazi yao kwa kujituma. Basi usikose kusubscribe channel yetu Indundi TV, panakuja alama ya kengele, bonyeza hapo ili wa kwanza kuwa unapata notification zote za vipindi vya music, sport pamoja na filamu. Na nyuma kamera ninaye mkali wangu Mr. Marcele. Asante sana. Yes, karibu sana. Ni kama nilivyokuambia kwamba ninaye mgeni wangu siku ya leo ni mtangazaji mahiri sana, alikuwa akitumia katika channel ya Ami Pro. Tunamjua kwamba Ami Pro ni mtangazaji vile vile na yeye na ni mmiliki wa Ami Pro TV, na kwa sasa yupo kwenye Trending Media TV. Tutaweza kuzungumza naye kutokana na matatizo ambayo yapo hapo kati, kusema hatoke huko hadi ahamie upande mwingine. Mambo vipi bro?
I am good, big brother.
Ya, nashukuru sana kukuona mzee.
Alhamdulillah, tamshukuru Allah.
Ya, unajua nini, nafurahi sana kwa sababu kuona ndani ya Indundi kisha kwenye kipindi changu nimetembelewa na mtangazaji mahiri sana ambaye anayekubalika
Yote ni support, inabidi tusapotiane sisi watangazaji kwa watangazaji.
kabisa. Basi itakuwa vizuri sana uweze kujitambulisha jina lako, baada hapo tupige story mbili tatu.
Kwa jina la baba na mama naitwa Ismail Bashigwa, ila kwa jina la kikazi naitwa Ismail Bashigwa. Ukitaka kuniite waziri wa habari ama ukitaka kuniite Mwamba, kutoka katika ile kodi ya Desa Septanse na kumaanisha hapo ni Burundi.
Yes, I kama ulivyomsikia kwamba ni kwenye kodi gani tena ile 257.
Burundi so.
Yes, nashukuru sana. Hebu mzee, kama sijasahau siku za nyuma hapa wewe ni mtu ambaye ulikuwa mchapakazi mzuri kama jinsi nilivyosikia katika jina lako waziri, inamaanisha kwamba ulikuwa waziri hata wa watangazaji vile vile. Yes, kuna hebu tuambie, baada ya kuwa Ami Pro tuliona umejaribu kufanya kazi nyingi sana pale, mwisho wa siku tukawasiliana, baada hapo ukaniambia kwamba umehama na saizi upo kwenye Trending Media TV. Hebu tupige story kwanza kabla tujaingia kwenye hicho kitu. Ilikuwaje kwamba ukaanza kwanza kujiona na kujiamini kwamba wewe ni mtangazaji na unaweza kutangaza habari?
So kwa kiufupi, mimi ni mtu ambaye nilikuwa napenda mambo ya utangazaji wa habari. So kuna baadhi ya watangazaji wa habari mahiri kutoka hapo kwetu nchini Burundi. So niliwashirikisha na kuwafahamisha, so wakubwa zangu, mimi ni mtoto ambaye na kipaji na mimi nahitaji industry ya muziki hapa kwetu anijue mimi ni nani.
Yeah.
So kuna baadhi ya watangazaji sijui kama naweza nikawazungumzia ni so wa kwanza nianza na DJ Fani kutoka DFTV.
Vizuri sana.
Yule ni dada yangu ambaye namkubali sana, najua mdogo wake mimi nampenda sana.
Yeah.
So nilimfahamisha yani dada yangu nahitaji tufanye kazi wote, nipate hata sehemu basi, sijaomba mshahara, ila nahitaji tu game ya muziki ya Buja Flava, nijue mimi ni nani.
Yeah. Kweli.
So akanikabidhi namba yake ya WhatsApp, so ni kama vile alinipiga piga chenga. So nikamfuata Landry Promoter hapo alipohamia Hit Top TV, yani nikamfahamisha yeye, nilikuwa nikimtumia hata message akaniambia mdogo wangu, so sipo tayari kufanya kazi na mwingine mtu wote, inabidi niwe mimi mwenyewe.
Yeah.
Nikamfuata pia na Isaac.
Yeah.
Isaac sasa kanipiga chenga zaidi ya Ronaldo.
Ya, pole sana mzee, pole sana yani.
So nilipofanya utafiti wangu wa kutafuta, so nikakutana na Ami Pro, nikamwandikia, nikamwambia big brother, mimi niko hivi, nahitaji nifikie malengo fulani. Yule jamaa ninachompendea tu si mchoyo, kaniambia mdogo wangu, hata mimi natafuta vijana ambao tufanye kazi, tukuze ndoto zetu. So tukaombana kwenye pale wanapotumikia, so akaniambia mdogo wangu njoo kwenye kamera, kwa sababu sikufichi. Mara ya kwanza kuja katika hii game ya muziki nilianza nikipiga kopi.
Yaani ulikuwa na wewe pia unajishughulisha na mambo ya kuimba.
Hamna, nilikuwa napiga kopi kwenye mambo ya utangazaji.
Ya utangazaji, ya.
Kwa sababu mara ya kwanza nilikuja kama Avec Ismail Bashigwa. Ila Ami Pro akaniambia mdogo wangu, usiji kama wengine, njoo kama wewe industry kujua wewe ni nani na unaweza.
Yeah.
Kwa sababu ukija kama Avec Ismail,
Ah, Ismaili yule jamaa, Ismaili Nyonguru yule ambaye alikuwa akitumika kwenye Rema FM.
ya akaniambia mdogo wangu hakuna kipi ambacho nakileta.
Ah, ya.
Akaniambia sawa big brother, nitatumia Ismail Bashigwa.
Yeah.
Nikaanza hivyo, so kipindi cha kwanza nimekifanya na yeye. Ikafaa kipindi akaniambia mdogo wangu, so Sababu nilikuwa nakaa kitu ka uoga uoga hivyo, so
Hiyo ni kawaida.
kukaa mara ya kwanza kwenye kamera, akaniambia mdogo wangu stop stop.
Yeah, kamera ya.
Mdogo wangu acha uoga. Fanya kama unafanya mambo ya kawaida, acha uoga.
Yeah.
So nikakaa pale, nikasema uoga mimi napiga naacha mimi.
Unaacha tupa kule ya.
So kuingia pamoja na Ami Pro fanya kipindi, kwa sababu mimi niko mtu, mimi naitwa waziri wa habari. Ukitaka kuniita kipenzi cha Google, kwa sababu hapa Burundi mimi ni mtu ambaye mimi najiamini, ni mtu ambaye niko na ukaribu sana na Google.
Yeah. Yeah.
So nikafanya pale kipindi na Ami Pro, nikamchapa swali fulani hivi, nikamwambia mdogo wangu, so unaweza, ila acha uoga. So nikafanya vipindi, so kuna mambo maisha, kwenye mambo ya kifamilia, kwa mtu mwenye kusimamisha, kaambia mdogo wangu umekuja vizuri, kisha simamisha kivipi?
Yeah.
So hapo hapo nikazungumza, kwa sababu ile ni kampuni, walikuwepo kampuni, ila msimamizi ni Ami Pro.
Yeah.
Na mimi yule jamaa namkubali kabisa, sina matatizo na Ami Pro.
Yeah.
Hata hapa nilipo najua tu mdogo wake nampenda sana, kwa sababu yeye ndiye amenionyesha njia, kwambia, akanishika mkono akaniambia mdogo wangu pita hapa, faa hivi.
Yeah.
Yeah.
Hebu tukirudia kwanza nyuma kidogo, tunasikia kwamba kuna baadhi ya watangazaji ambao ulikutana nao kabla ya kufika kwa Ami Pro. Ulikutana na DJ Fani, mtu mwingine Isaac Landry Promoter, hao wote kabila wamekuchenga.
Isaac,
Sasa hadi hapo ulipofikia, unaweza ukatoa sababu za, kwa sababu kuna vile mtu anaweza kakaa akafikiria, kumbe watu kunichenga haikuwa kwa ubaya, labda ilikuwa kunifunza, au watu kunichenga walinionea wivu. Je, hapo kati unaona kwamba ni kitu gani ambacho unaona walikunyima kama haki?
sikufichi big brother, waliniima haki.
Walikunyima haki.
Kivipi?
Yeah.
So ile nashukuru, siwezi nikazungumzia kwamba ni unafiki. Nimepitia njia ngumu hadi kwa sasa na mashabiki wamoja waniita waziri wa habari, wengine waniita mwamba, ya mpenzi wa Google.
Yeah. Vizuri sana. Mpenzi wa Google. Yeah.
Yeah, seriously.
Vizuri sana. Na hebu tuambie, baada ya wewe kuwa kwa Ami Pro, na tuna imani kwamba wakati ulianza kufanya vipindi, tuna imani DJ Fani alianza kupata vipindi hivyo, wakina Landrina, wakina Isaac TV walianza kuona hivyo vipindi. Je, hakuna hata ujumbe ambao waliweza kukutumia kwamba kukuambia kwamba bro, congratulations kwa kazi yako, au ilikuwaje? Au walichukulia tu kawaida wakapush?
Hamna yoyote, kwa sababu mi huwaga siwezi nikawa mchoyo wa fadhila. So nilizungumza siku moja na Landi Promoter, akamwambia hivi, mkubwa wangu, so tusahau yale ambayo yaliyopita, so nakuhitaji tukae kiti kimoja tufanye kipindi na wewe.
Yeah.
Bro, nimepigwa chenga. Nimepigwa chenga. Ila vinanipa moyo kwa sababu mimi ni mtu ambaye nawaga naheshimu wakubwa zangu wa kazi.
Ndio.
Ikabidi nikafanya utafiti wangu, nikamcheki Avec Ismail Niyonkuru, nikamuelezea. Ananiambia mdogo wangu, usikatike moyo, we pambana na industry watakujua, ila tu usio mtu mchoyo, zungumza ukweli, uongo acha. Hata iwe fulani, we zungumza tu.
Kabisa.
Ndiyo.
Sasa tukirudi nyuma hapo kwa Avec Ismail Niyonkuru, kwa sababu hata mwenyewe huaga na cheki sana posti zake, vile ni mtu ambaye labda anatoa lawama kwa wasanii na wachana chana wasanii. Hebu tuambie, kwa hiyo kama jinsi alivyokushauria kwamba ukweli uongee, uongo utupe. Kwa hiyo sasa pale katika mitandao yake ule unakuaga ni ukweli ambao wakizungumzia wasanii ni ukweli na uhakika, au inakuwa ni uongo anaweka kwa sababu yeye ni mtangazaji tu, atangaze habari hivyo hivyo?
Bro, sikufichi. Weka watangazaji wote hapa Burundi, hamna mtangazaji ambaye anayenitisha mimi. Labda Fufuke Avec Ismail Niyonkuru wa Burundi. Yule jamaa ni umeme, ni umeme. Hapa Burundi weka mtangazaji ambaye unayemkubali. Cha kwanza mimi siwagi muoga.
Ndio.
Ismail namkubali sana, ndio jamaa hawezi kuzungumza kwa sababu yule jamaa anaapa. Kuna baadhi ya matina wake ambayo anaona mbele ya msanii anamweka. Ndio maana mimi kuna mimi nafuatilia mtu, je, kuna kitu fulani ambacho nitamtoa yeko.
Kabisa.
Mimi ni mtu ambaye napenda kuomba sana ushauri, big brother.
Na kwa nini sasa Ismaili ikiwa kwamba yeye ni mtangazaji kabisa anakubalika, ni kwa nini kuna baadhi ya wasanii wengi wanamlaumu? Hiyo ni tatizo gani hilo ambalo lipo kusema hadi wasanii wengi, mfano kuna ma legend wa hapa hapa, mfano wa Big Fizzo, sijui wa nani, wa Madiba, wale wote wanasema kwamba yani hatoi support. Kwa hiyo unaichukuliaje hilo swala?
So kila siku kinachoua wasanii hapa Burundi ama mafanzi wa muziki, neno moja hivi. Ile neno waoga wasema eti legend, legend. Na waga napingana nao. Bro, weka huyo legend wako. Kuna wasanii yani kizazi kipya kinako wanaandika vizuri, wanavoko vizuri.
Yeah.
So ukiniambia legend, legend, Mziki wako upigwa hata trust, utaniambia nini? Ila mtoto anakuja juzi hapa anatambua hapa kwenye game, anapigwa, anazingua, sikia fulani anaenda kuzingua.
Anapigwa trust, yeah.
Sababu kuna kama mwanamuziki anayekuja vizuri. So, mna Kirikou yule dogo, mwandishi mzuri.
Kirikou, yeah.
Yaani kila kitu vizuri. Ila naweza nikasema kwamba kuna haki fulani ambayo anakosa ndani ya ile record label ya Bantu Boy.
Yeah.
Kuna haki fulani.
Kwa hiyo ukitazama sasa labda kwa industry nzima ya music nchini kwetu Burundi, na ukitazama kama jinsi unavyozungumza ni kweli kuna vijana ambao wanakuja ambao ni chipukizi, kama kuna Waberi, sijui kama ni Berry Music, kuna Madiba Da Classic, kuna wakina Wizi Designer hawa sijui ni watu ambao hata nikiangalia kwenye mtandao wa Ismaili naona anajaribu kuwa posti posti sana, lakini ukitazama na wale vijana ni vijana ambao wanatoa respect sana kwa wale ambao waliowatangulia. Sasa kwa wale waliowatangulia tunaona wakina Sat-B, wakina Lolilo, wakina Fizo, lazima pawe respect ambayo ipo, na ndio sababu labda wa malegend tunawaita malegend. Uone hilo kama legend wanastahili wao.
Bro, mimi ningekuwaga msanii, weka nani msanii wa hapa kwetu Burundi, ningewapiga chenga sana.
Yeah.
Yaani ningetumbua bel zaidi yao. So nikufahamishe bro. So kwenye muziki wa Buja Flava, wasanii hawa wakufe, wafufuke, pajage kizazi kipya. Na kwa pia hakuna msanii atapimaga anafanya kitu ambacho Nasor Salum Lolilo hakufanyaga. Hakuna. Utasikia mwanamuziki anakuambia eti muziki haulipi. Nchi gani Lolilo hakutembelea?
Ametembea nchi nyingi na hata collab tukitazama kwenye music zake amefanya collab nyingi sana.
Okay. Nchi gani Farious Big hajatembelea?
Labda nchi za Europe ndo najua hizo labda kwa upande wangu.
Ila Ulaya anatimba kabisa. Utaniambia kivipi muziki haulipi? Hakuna. Lolilo yule jamaa nini naweza nikamwita kama ni mvivu. Yeah, seriously.
Yaani hapa Nasor ni Salum Salim.
Salum yule jamaa naweza nikamwita kama ni mvivu.
Salum ya Aha.
Kwa sababu angalia kwenye kale ka music ameshirikisha wasanii wengi sana.
Yeah.
Kuna Platnumz pale, sijui Ommy Dimpoz, wasanii wengi sana. Na nakurudilia ndani na kuhakikishia hakuna msanii atakufaga anafanya kitu ambacho Lolilo hakufanyaga.
Yeah. Yeah.
Seriously.
Yaani kwa upande wako labda tumuite yeye legend. Lolilo ndo anastahili hilo jina.
Kwa sababu kuna watangazaji hapa bro. Lolilo akiachia kazi inapigwa wiki mbili, wiki tatu, mwezi hauwezi kaisha.
Umezima.
Umezima. Kwa sababu angalia baada ya Nzo kudiga diga, wimbo wote ulio nao achia, kazi nzuri tu.
Yeah.
Zinafikia wapi?
Kabisa, yani zinaisha kwa wiki tatu.
Zinaisha.
Lakini kuna nyimbo moja ambayo ameifanya na Kidum na soon hapa atakuja nikizani hapa video atakuja kuiachia soon tu. Na ni nyimbo nzuri ambayo labda imeleta ladha na kugeuza mziki wa Burundi, kwa sababu wamesikia wanawapigia kelele kwamba Wiz Designer sijui Madiba sijui nini, wajamaa wamekaa kabisa na kuja na mfumo mpya.
Sona yule dogo Berry Music, angali naanza niliposikia wimbo wake. Jamaa kaniambia dogo huyu Mrundi, kaambia bro hamna Mrundi ataweza kaimba hivyo. Nilipocheki kufanya utafiti wangu kumuuliza, kasema huyu dogo ni umeme, kasema labda amebahatisha kazi ya kwanza, ya pili alipofika akapiga.
Ya pili ni hivyo tu. Akapiga. Aha.
Yaani kuna wadogo ambao wanakuja katika hii game vizuri sana, wamejipanga, wanajua sisi tunatafuta kitu fulani. So now jamaa Mr Champagne, sikufichi bro, kwa kuandika hajui. Ila yule jamaa ni mtu anaapa.
Akili.
Anajua wapi ni wapi soko la muziki lipo. Ni wapi soko la muziki lipo.
Lipo.
Ndio maana ukiangalia katika mambo ya social media, jamaa Burundi nzima anatumbua.
Jamaa na trend mzee. Kabisa ya.
Nasikia kwenye Instagram anazingua na kina Juma Lokole.
Ya, hiyo ni kweli kabisa. Hata mwenyewe nashuhudia kwa hilo.
Yule jamaa anajua soko la muziki liko wapi. Jamaa ametangaza, so mashabiki zangu nimechoka kutembea kwa mguu.
Mara moja dinga likaja ya.
Nahitaji gari. Mwambie Lolilo, mwambie Farious Big na pia mwambie Sat B. Eh bwana, mashabiki zangu nahitaji jeni la dhahabu. Hamna.
Analitoa wapi sasa?
100,000 hamna. Yule jamaa anajua soko la muziki liko wapi. Ndio maana
Na ndio kwa maana kuna hata nyimbo moja ametoa hapa, hapa juzi, akani jana hapa kuna nyimbo ameachia kama yeye ameimba na Kirikou.
na Kirikou.
Ya, hata kwenye mtandao kwa YouTube nimejaribu kuingia na kufuatilia nikaona kwamba ndio video kwanza ambayo ina viewers nyingi sana kuliko video zote. Nikajiuliza kwa nini? Jamani anajiombea mwenyewe views yeye mwenyewe anaingia kwenye magroup za WhatsApp ya.
So nikizani Burundi wimbo ambao una views nyingi, nikizani Yereti na Da Queen.
Unaona?
Mr. Champagne sikia mashairi. Bro, nakupa mwezi mmoja. Yule mziki utakuwa ni utasambaa tu. Bano sibani, mziki wake utasambaa tu.
Lakini watu wanasema ni kwa sababu yeye Mr. Champagne kuna vituko ambavyo alianza kutumia vya WhatsApp vya kuweka kwenye status vile, anafanya kama vile comedy nini, anatutumia tumia watu wanawake sana sana. Baada ya hapo wanakuwa wanampost na wanaanza kumfuatilia.
Ndo kuangalia nifanye nini ili kesho kesho yake nitoboe. Ndo maana bro, bila Fizzo Sat-B kwenye mziki hayupo.
Kabisa.
Ndo maana yule jamaa alikuwa mambo yaani mwanamuziki kwenye makikikiki.
Nani wewe Fizzo?
Ah, sijazungumzia Fizzo, Sat-B kwenye mziki bila Fizzo Sat-B hayupo.
Sat-B yuko.
Yeah.
Na wanafanya kitu gani cha maajabu ili kwamba waweze kuonekana? Kwa sababu sisi tumeanza kuangalia vizazi vipya. Kwa sasa sisi wote macho yetu ipo kwa vizazi vipya ambavyo vinavyotokea tokea vile.
So, bro, au mnawaga unaita mastaa. Kivyangu mimi siwezi nikaita mastaa.
Kwa hiyo wao tuwaite underground, kwa hiyo
Sio hata underground, sijui watie sehemu gani.
tuwaite washabiki.
Kuna watu ambao kwenye mziki wanakuja vizuri vizuri, tena wamekaza, tunatafuta kitu fulani. Utasikia mwanamuziki, bwana natoa simu yangu, so vipi big brother, ni mimi Ismail Bashigwa, so niko sehemu fulani, kakaangu kwa nahitaji tufanye kipindi. So mdogo wangu nimelala sana, so nimelala la bar, nimelala bar. So mwanamuziki eti amelala club. Unamwomba kipindi, hakupi kipindi, utafika sehemu gani?
Aha, hilo kwanza, hilo ni tatizo kwa sababu unajua linasumbua kwa masuper ambao tunaita masuperstar. Unakutana unamwambia mimi nahitaji kipindi na wewe, kwa hiyo anakuambia uje kesho, sijui kesho uje kesho yake. Kwa hiyo hilo nalo linachangia kutokana kwamba wanashindwa kujielewa sana sana yani.
So hata sisi watangazaji ama sisi Warundi tuko nyuma sana bro. Juzi kati kuna msela miaka ya nyuma amekuja anajiita ni Ken kutokea Tanzania bro. Alikuja hapa alipiga hela.
Ah, yule Kenny wa Diamond Platnumz yule.
Haikukuwa Ken, amekuja anajiita Ken.
Ya, anajiita jina la yule sasa.
Wapo wa Bongo. Jamaa alipiga hela sana. Unakutana Mbongo anakuja, so mimi ni mtu natoka katika game ya Bongo Flava, nahitaji sehemu nipatie stage, nani kwenye stage nizungumze maneno fulani bro.
Ya Bongo Flava, yeah.
Muombe Mtanzania uzungumze pale hata kwenye stage.
Stage shida.
Utalipa hela pale. Maana unatangaza kazi zako. Warundi, oh nitushaka kugenda kugiteramo, unipatie pesa fulani. Kesho kesho yake na Mondi kana arudi na hivi kuna mwingine anaitwa Zuchu, Zuhura. Anakuja atapiga hela.
Anakuja kuchukua hela Burundi.
Bro, mimi hata wewe star gani, uwe Farious, uwe Sat-B, uwe Lolilo, ukininyima kipindi, swagi na huzunika. Nitachukua tu pale barabarani nitafanya kipindi na kipindi changu kita trend tu sana.
Ya, yani unawazungumzia wao.
Bro, au unaita mastar, kwangu mimi siwazungumziagi mastar. Kwanza ile neno star, jua kulitendea haki. Tambo na kuona ba kesho. Kwenye show yako Big Brother nitakuja.
Uji kabisa mwanangu.
Siji bro. Ndio maana tujue
Hivyo basi kwa kumalizia, ni shauri gani ambao unaitoa labda kwa Buja Flavor nzima, kwa sababu tunajua kwamba mzee Buja Flavor imekuja moto, kwa sababu inajua kwamba hapa walikuwa na mechi hapa pamoja na ma DJ, waliweza kufanya vizuri na wakaweza kupewa hela. Kwa hiyo wewe unaona kama hata serikali inawaamini, lakini mimi naona kwa upande wako wewe bado kuna vile vitu ambavyo unavikosoa kwao. Kwa hiyo hebu toa shauri kidogo kutokana na Buja Flavor, unawashauria nini?
So, wasanii kwanza tujue tunatafuta nini. Sio ujiite mimi ni star unapigwa kamenge tu. Hata hapo kando Rugombo wa kufahamu. Sasa nipatie mfano kidogo bro. Kuna show ambayo imeandaliwa La Costa Beach, kuna kama Who is the Best.
Yeah, who is the best? Nilimwona Fizzo sijui kama na Sat B vile, yeah.
Yeah, bro, pale angekaa sema Big Brother, tupige hela. Tupige hela.
Wamekaa wao wawili.
Wangeikaa fasi moja wasema hivi tupige hela. Kila wajui kutafuta hela nasikia so tendo mu legend sio kisha anuja mwana. Tafuta hela, piga hela pale.
Yeah, kweli.
Eh bwana, tutaangalia mkali ni nani.
Lakini wao wana target yao ya hela.
Tuna target fulani ya hela.
Ya hela, ya, yeah.
Ukasikia mmoja anakuambia hivi kwenye show yenu kwanza mimi simo. Yaani hatujui kutafuta hela. Na utaona unajiita mwanamuziki. So bro, tujue tunatafuta nini wanamuziki. Kwa tujue kuheshimu vya nyumbani. Huwezi kuniambia eti niheshimu nyumbani wakati naona tabia zako haziko fresh. Mimi ni mtangazaji, nikuombe kipindi uninyime. Sijui pamekuja Mtanzania, kama Mtanzania fulani, sijui nimejaribu kumtafuta kwenye Instagram, Facebook sijampata.
Alikuja hapa amefanya vipindi vingi bro na wasanii wakubwa wakubwa.
Yupi huyo?
Sijui kama ni Travel kama ndo nani, jamaa kutoka Tanzania.
Yeah.
Wewe omba kipindi, muombe Farias. Ndogo wangu sina time. Chukua hizi namba, zungumza na fulani.
Lakini Tanzania ukitazama wasanii wakubwa sana ni watu ambao wanapenda sana music, wanapenda sana vipindi, labda Wali Kiba, wakina Diamond Platnumz kila muda.
Bro, sisi watangazaji sisi ndo wazazi wa hao wasanii hao. Mimi ni mzazi wa Farias, mimi ni mzazi wa Sat B, ni mzazi wa Lolilo na nyingine ambaye atakuja nyuma.
Wewe ni mzazi.
Mimi ni mzazi.
Yeah.
Huwezi kufika mbali bila mambo ya social media. So
Na bila watangazaji tu kwamba lazima watangaze kazi zako.
huwezi fika mbali. Nipatie mfano. Ismail Bashigwa, so nataka kumweka ni mtu mwenye maajabu mengi. Nikiwa huko hata Europe, nitamfuata YouTube. Nitamfuata angalia vipindi vyake ambavyo amefanya, yeye ni mtu gani. So na wale ambao mlionipiga chenga, so sijazungumzia kwa ubaya. Mimi ni mdogo wenu.
Yeah.
DJ Fani nakupenda sana, Isaac nakupenda sana, Landry nawapenda sana. So na kingine tu, sina ugomvi na Ami Pro.
Mzee hapo hapo kwanza katika ugomvi na Ami Pro ya. Unajua ili utoke Ami Pro TV hadi kwenda kwenye Treading Media TV inamaanisha kuna jambo kubwa ambalo limepitikana hapo mzee. Usijaribu kutuficha bana.
Hamna big brother, mimi siwagi mchoyo.
Yeah.
Ami Pro namkubali sana kwa sababu yeye nimeshika mkono na kunielekeza.
Ilikuwaje sasa hadi ukatoka Ami Pro?
Ami Pro show, so kuna baadhi ya vitu ambavyo vimepitikana kwa sababu ile ni kampuni. Nikamwambia so mimi nasimamisha mimi mwenyewe. So hapa ninafanya kwenye Trading Media, ila maisha yangu nina ndoto ya kumiliki TV ya kwangu
Yako mwenyewe.
mimi mwenyewe, na ndoto. So nikamwambia, so kwa sababu ile ni kampuni, nikamwambia mwenye kampuni, so mimi nimesimamisha mambo ya utangazaji, nataka nitulie. Bro, mimi nimemtusi hata Natacha kwenye mambo ya kwenye Facebook. Na ningeka nitapata hata mtu akunishika mkono.
Natacha. Ya, kwenye Facebook yako vipo hivyo vitu?
Ya, nikamfuata hivyo mbona sasa ninga basi kama kuna mtu ambaye atakayenishika, bro umemtusi msanii mkubwa, ili niombe msaada.
Aha. Hakuna.
Ya hakuna, ili niombe msaada. Ndio na mimi nimiliki TV ya kwangu.
Yaani inamaanisha kwamba wakati ulimtusi Natacha ilikuwa ni kiki ambayo ulikuwa na
Ya kiki wakinitafuta nitazungumzia ambacho kilicho moyoni.
Ya, lakini kawaje?
So nikawa nimepiga swata fulani hivi. Ile na ndoto ya kumiliki TV ya kwangu, ama mimi sina ugomvi na mtu.
Sorry kwanza hapo hapo, ikiwa kama vile Natacha saizi anafuatilia interview, baada hapo amesikia kwamba ulikuwa umemtusi kwenye Facebook kwa sababu ya kutafuta kiki. So saizi unamwambia kitu gani Natacha?
So Natacha, mdogo wako nazungumza, wewe ni msanii mzuri. Na kwa sababu mimi mbele nilikuwa kwa sababu mimi nilikuwa simkubali Natacha. Ina kuna wimbo amezungumza asema hivi eti mnasemaje Majoo? Da! Wimbo ikasema hivi udada ni umeme.
Noma.
Ila kwa sababu tu management yake naweza kuzungumzia kwamba wanalala hawajui kutafuta soko la muziki liko wapi.
Ya, hapo tunazungumzia Rafael.
Ya, anazungumza hawajui kutafuta soko la muziki liko wapi.
Yeah.
Na nina ndoto kuna siku moja nitakuwa msimamizi wa kazi za Natacha.
Yes, kama kawaida kutoka kwa brother Waziri Mr. Ismail Bashir. Ndio hivyo.
Ismail Bashir, ukitaka niite mwamba, wadhiri wa habari, kipenzi cha Google.
Yes. Yes, kama kawaida. Huyo ni ujumbe tosha kwa Sister Natacha kwamba one day anatamani sana aje kuingia kwenye management ya Natacha aweze kupanua vizuri mziki wake. Da, mzee baba, labda mimi nikuombee Mungu na imani kwamba Natacha amesikia ujumbe huu na lazima tu ataweza kuifanyia kazi.
Amen. Tafanya.
Basi ilikuwaje sasa kwenda kwenye Trending Media TV?
So nilipomwambia mwenye kampuni sipo tayari tena kutumika mambo ya utangazaji. Akaniambia mdogo wangu, industry ya kwetu inabidi ufocus. So nikamwambia basi kama sina TV nitamiliki mimi mwenyewe, nitakuwepo kwenye channel mimi mwenyewe. Na vipindi vingi ambavyo nawaletea vya kimimi, kwa sababu nataka nionyeshe mabadiliko ya wengine watangazaji, kwa sababu bro, uliza mtangazaji wote wa Burundi ambaye unayemjua.
Watangazaji.
Kwa mimi kama watangazaji ni wavivu kwa kutafuta. Muulize hivi, wimbo wa UEFA Champions League, ndani yake kuna lugha ngapi?
Basi nibie kwanza siri, japokuwa mimi ndio hivyo tena, labda nibie siri, kuna lugha ngapi hapo?
Hajui. So nataka kuwa kipenzi cha Google. So hapo kuna Kiingereza, Na pia kuna Kifaransa.
Ndio, Mhm.
Lugha tatu siwezi nikakwambia.
Mhm.
Ama siwezi kwambia.
Ah, mzee ni aje sasa huyo unakuwa uchoyo wa fadhila sasa.
Ya, mwambie hata mtangazaji wowote, mwambie hivi.
Mm. Mm.
Mmiliki ama ile anzisha kampuni ya Coca-Cola anaitwa nani?
Mm. Mm.
Hakuna.
Sasa mimi ukishaniuliza hiyo swala mtangazaji alianza mmiliki wa Coca-Cola anaitwa nani? Si mimi nitakwambia basi Coca-Cola huyo huyo mwenyewe.
Hamna, anaitwa John Pemberton.
John Pemberton. Ah, vizuri sana mzee, asante.
Wauliza hata kampuni ya ATM imeanza mwaka gani?
Mm. Mm.
Hakuna anayejua.
Hakuna. Yeah.
Ndio kwambia mimi ni kipenzi cha Google, nataka nilete mabadiliko kwenye hii industry.
Yaani wewe ya kwenye ya music.
Watanijua Ismail ni nani ama Wadhiri ni nani.
Yeah. Vizuri sana basi nishukuru sana. Siku ya leo nilikuwa naye Ismail Bashigwa au waziri wa habari au kipenzi cha Google. Kwa hiyo nashukuru sana mzee baba kwa kuja, nina imani siku nyingine tutawasiliana, tutaweza kukaa tena na kuweza kuzungumza kutokana na maisha halisi ambayo yanapatikana kwenye music. Na imani utakuja.
Shukrani, nitakuja kwa sababu mwenyewe napenda nchi yetu ifike sehemu fulani.
Yeah. Basi neno moja kwa Indundi TV.
Bwana, wapenzi wa Indundi TV, mlikuwa na Ismail Bashigwa, waziri wa habari. Kama unaipenda Indundi TV, maana yake unaipenda Burundi. Ukiipenda Burundi, ujue unaipenda Trading Media. Ukimpenda Alan Zerila, ukimpenda Tambwe, ujue basi unampenda waziri wa habari.
Yeah.
So, shukran sana.
Asante sana mzee. Alafu nimefurahia sana kumtaja huyo jamaa hapo. Inamaanisha kwamba kati yenu kuna upendo, na unajua upendo ndio kitu ambacho kinajenga familia.
Ya, yule jamaa Alan kuna upendo kwa sababu mwenyewe nilikuwa nikifikiria Indundi anamiliki kwa sababu ndo mtangazaji wa kwanza ambaye nilimuona.
Yeah. Mm.
Nikamwomba brother, mimi nataka nije hapo Indundi.
Mm-hmm.
Kaniambia mdogo wangu, kuja si tatizo, ila mimi similiki pale. Kuna jamaa mmoja anaitwa kama ni Pastor Bagenzi.
Yeah.
So kaambia shukran big brother. Ndio maana nachompenda mimi kila siku napenda mtu mwenye kuzungumza ukweli.
Yeah, asante sana. Kwa hiyo tuna imani kwamba salamu zake Mr. Alan The Real hiyo zimeweza kumfikia. Basi tunashukuru sana.
Na napenda kazi zake.
Asante sana. Shukrani yani. Yes, kama kawaida ilikuwa ndani ya mjengo wa Indundi TV. Kama kawaida usikose kusubscribe channel yetu, pata kuja alama kengele, bonyeza hapo ili uwe unapata vipindi vyote. Na nyuma kamera kama kawaida ninaye Mr. Marasele akinipa quality nzuri na sound nzuri sana. Asante sana.